Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia siku ya tarehe 4 ni mwezi wa 12 mwaka 2020, tumeshuhudia kikosi cha Plateau United kimeweza kuingia katika ardhi ya Tanzania, na moja kati ya vitu ambavyo tulivishuhudia na vya kushangaza mpaka kupelekea waandishi wa habari kuongelea sakata hilo na kuona kama ni ushamba fulani hivi, kwa sababu tumemshuhudia mchambuzi wa soka nchini Edo Kumwembe kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa upande wa mashabiki kuishabikia Plateau United Tanzania sio mbaya, lakini kwenda kuipokea airport basi ni ushamba wa hali ya juu na ni kukosa kazi, yani kukosekana kwa ajira ndipo kunawafanya watu wao kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia wanawapa wageni kama kujidai fulani hivi, wanawapa mamlaka ambayo wageni huenda wakajiuliza kwa nini watu wao wameenda kuwapokea airport na kuacha kuisupport timu ya soka ya Simba. Sasa unaambiwa kama kawaida, Haji Manara mzee wa vijembe siku ya leo ameweza kutupa dongo jingine nono, ameweza kutupa donge nene sana katika pande zile za mashabiki wa Yanga ambao walienda kuipokea Plateau United pale katika viwanja vya airport jijini Dar es Salaam. Ameandika hivi: aliyechukua simu ya mchezaji wa Plateau United Airport arudishe, tuepuke aibu kwa wageni. Umeona? Afu akaandika caption inavyosema hivi, hivi ilikuwaje? Kuwaje hasa? Umeona? Hayo maneno ya Haji Manara akimaanisha kwamba huenda kuna mchezaji wa Plateau United aliweza kuibiwa simu akiwa pale airport, na aliyechukua simu ya mchezaji wa Plateau Airport airudishe, tuepuke aibu kwa wageni. Hiki ni kijembe ama ni utani ambao Haji Manara ameweza kuupiga kwa mashabiki wa Yanga ambao walijitokeza airport kwa ajili ya kuwapokea Plateau United. Lakini ukiachana na kijembe hiko ni kwamba Plateau United siku ya leo wapo dimbani kwa ajili ya kumenyana na Simba Sports Club, moja kati ya mchezo mgumu sana kwa Plateau United. Ukiangalia mchezo wa kwanza waliweza kupoteza wakiwa nyumbani, lakini kwa upande wao wamesema wanaenda kupambana kwa sababu tayari washajua madhaifu ya Simba yako wapi, na tunaona siku ya leo huenda wakapata sapoti kubwa kutoka kwa washabiki wa Yanga kama wakina Frank Yanga, wakina Jimmy Kindoki, tayari wao wana jezi za Plateau United na tutawashuhudia katika dimba la Mkapa kama wameweza kupata tiketi, kwa sababu tulishuhudia sakata hilo liliweza kuibuka sana nchini, kwa sababu tuliona kumepelekea mpaka watu kujiuliza nini kitatokea kama mashabiki wa Yanga wataishabikia Plateau United. Je, itatokea ni mechi ya Yanga na Simba hapo hapo watu wakiwa uwanjani? Lakini kwa upande mwingine ni mambo ya mpira na ndiyo hii maana ya utani wa jadi, yani Simba na Yanga lazima wataniane, na unavyoambiwa kila mtu anamwombea mwenzake njaa. Lakini moja kati ya story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kijembe ama utani ambao Haji Manara ameweza kuupiga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa upande mwingine tunaona kitendo cha mashabiki wa Yanga kwenda kuwapokea wale wachezaji wa Plateau United Airport pale kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana katika vyombo vya habari, hususan wachambuzi wa soka nchini. Sasa kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unachukulia vipi na kijembe alichokipiga bwana Haji Manara? Unaona kweli ni sahihi Haji Manara kuongea hivyo? Na tuambie kwa upande wako, je, unaongelea vipi kuhusiana na mashabiki wa Yanga kwenda kuwapokea wachezaji wa Plateau United Airport? Kwa upande wa Edo Kumwembe ameweza kumaliza na kusema kwamba ni ushamba wa hali ya juu, wamekosa kazi za kufanya, ndio maana wameweza kutoka mpaka kwenda kuwapokea mashabiki wao. Sasa kwa upande wako tuambie unaongelea vipi issue? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.